Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kawaida ya Hatua TV tunagusa jamii na tulikwambia tuko nawe popote pale ulipo, kutoka makao makuu ya Hatua TV Tabata, Dar es Salaam mpaka mji kasoro bahari Moro Town. Nimekutana na moja kati ya kapo kama unavyoona alivyopendezana wenyewe. Girl, she's smiling right here. Naam, anajificha kwenye bega la mzee baba. Da, penzi raha nyie. Sasa hawa bwana ni watu ambao wanapendana. Mimi nitapenda tufahamu majina yao, lakini nimependa nimewakuta wamekaa pamoja, the things tunavyohitaji kila mara. Japo yakigeuka kibiti huenda hata upamoja usiwepo, ingawa tuyaombei hayo. Tuanze, wanasema na kichwa cha nyumba. Brother, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kwema?
Kwema, si wewe.
Blaza, mimi si jambo bwana. Huyu handsome boy anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Filipo.
Filipo.
Ndiyo.
Ulimpata wapi handsome kama hivi rafiki yangu?
Ni mtu ambaye nimesoma naye.
Wow. You guys mnaosoma ndio muda wa kutengeneza wake na waume hapo bwana. Kaa kwa kutulia. Na huyu binti mzuri mwenye mwanya anayependeza kabisa anaitwa nani?
Anaitwa Janeti Vitarisi.
I have a daughter Janet, rafiki yangu. I say Janet Jane. I say, nikisema kitu gani umekipenda kwa Filipo nitakuwa nakuonea. Lakini mimi nianze na bro pale. Blaza, naamini unafurahia mahusiano, right?
Ni kweli kabisa. Yeah.
Kuna usemi wanasema siku hizi hakunaga mapenzi, vijana hakuna mapenzi. Unadhani ni sahihi sana kwa sisi kusema hivi?
Kwangu mimi nahisi sio sahihi kwa kuna mapenzi. Mapenzi yapo kwa sababu ukichukulia kitu mapenzi ni kitu ambacho kilikuwepo mpaka leo kitaendelea kuwepo. Na mapenzi nahisi hayakuumbwa na binadamu mwenyewe, aliyaumba Mungu. Yaani kitu upendo aliweka Mungu yeye pekee. Kwa hiyo upendo upo, sema kutokana na mabadiliko ya wanadamu jinsi hatua zinavyoendelea ndio wanakuja kutoa au wanaleta mada nyingine ambayo inasema kuwa siku hizi hakuna upendo. Ila kiuhalisia upendo upo na watu wenye upendo bado wapo na wanaendelea kuwapo. Cha msingi ni kumpata mtu sahihi. Yeah.
Wanawake wanaopenda kweli wapo bro?
Wanaopenda kweli wapo, yani wapo. Na wanaume wanaopenda kweli wapo. Sema ni kuteke time na kutulia tu na mtu ambaye umempa. Cha msingi upate mtu ambaye kweli alikuwa ni ubavu wako.
Kwa kweli wanaume wanaopenda kweli tupo. Kama ni kuwepo tupo. Wanawake wapo kweli bro?
Wanawake wapo, wapo wengi, yeah. Sasa sema unajua siku hizi jamii inabadilika. Jamii ya sasa hivi ni tofauti na ya zamani. Jamii ya zamani ilikuwa ina misingi yake, lakini siku hizi misingi mingi ya jamii ipo kwa watu wenyewe, lakini sio tena kutegemea kwa wale watu ambao ni wa nyuma. Kwa hiyo kutokana na swala hili linaharibu sehemu kubwa ya maadili. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na maamuzi yake binafsi, yale maonyo tena tuseme hakuna tena kwa watu. Kwa hiyo angalau yale maonyo yangekuwa yanafanyiwa kazi na baadhi ya mila zile za Kiafrika zingekuwepo, zingekuwa bado zinaishi. At least kungekuwa kuna uwanda mpana wa kusema kweli wanawake wanaopenda wapo. Lakini sasa kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo kusema wanawake wanaopenda sasa tunasema wapo wachache. Sio wote.
Jane, upo kwenye hao wachache?
Ndiyo.
Really?
Kabisa.
Kitu gani kinakupa ujasiri wa kujiona upo kwa hao wachache?
Kitu pekee ambacho nasema nipo kwa hao wachache ni upendo ambao nampatia huyu bwana toka tulipoanza mpaka leo. Haijalishi tumepitia changamoto ngapi, lakini tupo. Na yeye mwenyewe anaweza kalikiri hilo swala.
Kwa zile vurugu vurugu nini, kuona tu macho yako na kamwanya kako kanaweza kakamfaa yeyote nini, mwamba hajakutana nazo sana?
Namshukuru Mungu pia mimi ni binti ambaye najielewa sana na ni mtu ambaye sio nitumie lugha gani kwamba ni yes.
Ndio.
Yaani kwanza kabisa namshukuru Mungu kwamba ni mtu ambaye najielewa. Na nilivyompata huyu bwana nikasema nimepata mchumba lakini pia ni mume. Kwa hiyo masuala ya mahusiano kwangu kwa ujumla yakawa yamekamilika. Yaani kwamba sikuwa tena na process ya kumtafuta mwanaume mwingine. Kwamba huyu nilompata ni huyu wa kufa na kuzikana. Kwa hiyo mengine kwenye akili yangu yalikuwa ni mchakato wa kutafuta sasa tutafikaje kwenye level zingine za maisha tofauti tena na masuala ya ubebi ubebi, uchumba uchumba. Tayari tumeshakuwa wachumba, tayari tumeshakuwa mke na mume mtarajiwa. Sasa tunafanya nini nje na mambo haya? Kutafuta sasa maisha, kujijenga. Baadaye tutakuwa wanafamilia kwa maana baba na mama na watoto wetu. Watoto wetu tutawakuzaje? Hivyo kwa Sina mambo mengi tena ya kusema nikimwona yule mwanaume anivutie sijui au mimi ndio navutia mwanaume akinitongoza basi niwe rahisi kulagaika. Hapana, kwa sababu tayari nishamchagua mmoja ambaye naona ananifaa kabisa na ana vigezo vyote ambavyo mimi nilikuwa nataka.
Hongera, una vigezo vyote mzee. Gari, pesa, nyumba, kipi bwana unatakiwa lazima awe nacho ili akutunze kwa kuwa, yani abaki na wewe milele?
Hata akikosa vyote vyote mimi nitabaki naye milele kwa sababu kwake ni upendo.
We.
Yani gari, nyumba, sijui na nini kumesema na pesa.
Pesa, hela, ndururu, ndalama.
Hivyo vyote kaka vinatafutwa.
Sure.
Alafu sio lazima mpaka atafute yeye. Mimi mwenyewe pia naweza.
Nipe nzito.
Unanielewa? Unanielewa sijui? Yaani mimi mwenyewe pia naweza kutafuta. Naweza nikawa na nyumba, naweza nikawa na gari, naweza pia nikawa na pesa. Unaelewa? Kwa hiyo sio lazima mpaka awe navyo yeye. Mimi na huyu tayari tumeshakwambia ni watu ambao tumeweka bondi nzito tena ya maana ambayo hata Mungu mwenyewe ameibariki. Kwa hivyo vitu vyote sisi kwetu tunatafuta tukiwa wamoja. Sio ni mpaka eti awe nayo yeye, unanielewa? Yaani sisi tunatafuta kwa pamoja. Kwa hivyo vyote sisi tupo kwenye mchakato wa kutafuta kwa pamoja. Kwa hiyo ukiniambia nini awe nacho ndo anioe, hapo utatutoa kwenye mchezo.
Kubwa sana hiyo. Sasa mimi naomba nisimalize maneno yote, nataka niwaachie hii mic, ila nawaachia na swali moja tu. Mwamba pale utakuja kuniambia kitu gani unajivunia kwa Jane na ni kitu gani mwanaume unatakiwa kukifanya kama unavyofanya kwa Jane mpaka saizi hajaondoka. Lakini Jane, mabinti tunawajua, ukatae ukubali, mna mambo mengi, mnatusumbua vichwa. Ni vitu gani ambavyo watoto wa kiume tunatakiwa kuvifanya ili mwanamke yeyote mtoto mzuri kama Jane asikukimbie? Na brother, vitu gani mtoto wa kike anatakiwa kuvifanya? Maana ungekuwa umeshakimbia maybe. So mimi naomba tuanze na wewe mwenyewe, mama wa familia, katibu mkuu wa familia, maana ndo mtendaji wa kila kitu. Vitu gani ambavyo watoto wa kiume tunatakiwa tuvifanye ama hata watoto wa kike waviepushe zaidi ili kutowapoteza wapenzi wao? Naomba jiachie na kuachia kabisa. Na
Cha kwanza kabisa, mtoto wa kike atatulia kwa mwanaume ambaye anajitambua, mwanaume ambaye ana hofu na Mungu. Mimi binafsi huyu bwana mpaka leo hii nipo naye kwa sababu kwanza anajitambua na mwenye hofu na Mungu. Mwanaume ambaye hana hofu na Mungu, hilo ni tatizo tayari. Kwa sababu anaweza akasema kama akiwa mwanaume mwenye hofu ya Mungu anasema kwamba hata kama sipo na mke wangu, lakini tukiwa nikilifanya tofauti na makubaliano, atasema mke wangu anioni lakini Mungu wangu ananiona. Unanielewa? Kwa kwanza ataanza kumwogopa Mwenyezi Mungu kabla hajakuogopa wewe mwenyewe. Mimi nimedumu na huyu bwana kwa sababu kuu nyingi tu, lakini mbili kuu ni mbili. Kwanza kabisa ana hofu ya Mungu, lakini pia ni mwanaume ambaye anajitambua sana, yani mno. Kwa najivunia kuwa naye kwa hali ya aina yoyote. Pesa, gari, nyumba, sijui nini, vyote vinatafutwa. Lakini upendo wa dhati alionao juu yangu kutokana na kujielewa kwake ndivyo vinavyonifanya mpaka leo hii mimi niwe naye.
yeah. Na ni vitu gani ambavyo sasa unatakiwa kuvifanya mwanaume ili akumiliki mtoto kama wewe na usikimbie?
Yaani mwanaume afanye nini ili animiliki? Aha. Cha kwanza kabisa aendelee kuwa na upendo. Cha kwanza kabisa aendelee kuwa na upendo wa dhati. Mimi binafsi napenda mtu anipende.
Achana na huyo, huyo ni wako. Tuambie sasa sisi wengine ambao hatuelewi yani.
Aha.
Ongea.
Asante. Kwanza kabisa mabinti wanaonisikiliza. Kwa sasa kuna wimbi la, yani niseme kwamba kuna mabinti yani wengi huwa hawajielewi sijui. Yani wamewekeza sana kwenye pesa kuliko utu. Yaani mwanamke anampenda mvulana au mwanaume kwa sababu ya pesa zake. Hilo tayari ni tatizo. Unaelewa? Usimpende mtu kwa sababu ana kitu fulani kwamba je, kikiisha iko kitu, pesa zake zikiisha, nyumba anayoitegemea ikija ikaungua au ikauzwa na kadhalika. Kwa mpende jinsi alivyo, kwa maana ya upendo wake anaokuonyesha kwako. Ukimpenda mtu kutokana na kitu, hilo ni tatizo tayari. Lakini ukimpenda kutokana na upendo anaokuonyesha kwake, haijalishi ana pesa au ana nini, mtadumu.
Okay.
Ehe, kwa hiyo mabinti watafute wavulana ambao wenye mapenzi ya dhati. Sio kwa sababu ana gari, ana nyumba, ana pesa. Pesa zinatesa. Unaweza ukampata mtu ana pesa lakini maelewano ndani hakuna. Unampata mtu ana nyumba nzuri ndani unapigwa kila siku. Sasa kuna maana gani? Sasa na mtu unataka kula vizuri vitani, haina maana. Bora ule mlenda kwenye sehemu yenye amani.
Hebu tumsikie bosi pale. Super baba Jane. Brother, vitu tunafeli wapi wengine kupata watoto kama hawa?
Bwana, sijui nisemaje, lakini bado nina ya kuongea.
Mimi nahisi kwangu mimi wanaume wengi tuseme wanashindwa kuwa na kwenye mahusiano ambayo ya kudumu, tunasema kuwapata wanawake wa kudumu nao. Kwanza mimi naona cha kwanza kabisa wanaume wa siku hizi wana shida fulani ya kutompa mwanamke muda. Wanaume wengi siku hizi wapo, tuseme wapo juu juu. Umeelewa? Alafu wengi wana tabia fulani ambazo tunasema sio zile tabia za kistaarabu. Tunasema ule aswa tunasema kuwa karibu na Mungu, nitumie lugha kama hiyo. Umeelewa? Ya, wanaume wengi ukiwaangalia kwa sasa hivi wengi ni tunaita masharobaro, yani muda wote vitu vizuri vizuri, simu sijui, yani anataka hajionyeshe yeye, sawa? Afu na wanaamini kitu kingine, yani kuwa na wanawake wengi ndio kama nini? Ufahari. Tunasema tunaamini kwenye vitu ambavyo sio vya kuamini. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi ninaomba wanaume wenzangu ili waweze kutulia na wanawake zao, wawape muda. Wakishawapa muda wawasikilize wanawake. Mwanamke ni mtu ambaye anapenda sana kusikilizwa muda mwingi. Kwa hiyo watumie muda wao kumsikiliza, na pia wajitahidi sana kuwa kwenye mahusiano. Sio mahusiano mengi, uwe uchague mpenzi wako, useme huyu ndio mpenzi wangu. Ukimwona anaeleweka basi jitahidi sana kudumu naye. Kingine pia kujishusha, sawa? Wanaume wengi tunashindwa kujishusha kutokana na zile jamii ilivyotujenga, sawa? Tunaamini sisi ndio sisi, hatuna mwanamke hawezi kututisha, sijui hivi na hivi, sawa? Kwa hiyo wanaume wengi watumie muda wao, yani mwanamke hata anaweza kawa amekukosea au mmekosana, sio wote lazima muende juu. Mwanaume chukua muda wako, kama kweli unamhitaji mwanamke, unampenda, jaribu kujishusha. Sawa? Jaribu kujishusha ili uendelee kutengeneza nini mahusiano yako. Tumeelewana? Na kingine pia endelea kumuomba Mungu akupe mtu sahihi. Hichi ndio kitu kikubwa sana. Usichoke kumuomba Mungu. Sio mwanamke tu wa kumuona unamtamani kwa macho, hapana. Tulia na Mungu, mweleze shida yako, nahitaji mwanamke. Siku moja atakuletea kitu sahihi. Hakuna Mungu ashindwe na chochote. Kwangu mimi naamini hivyo. Kwa hiyo ni muda, utulivu, ustaarabu, unyenyekevu kwa mwanamke. Mwanamke mdekeze mpenzi wako panapobidi, atakuelewa. Yeah.
Kwa hiyo kumbe kudeka pia ni kigezo mojawapo cha kuwapata, eh?
Hakika.
Ndio.
Mbona hujasema sasa, hujatuambia kwamba ili umpate mtoto wa kike mdekeze?
Ni kweli watoto wa kike mara nyingi huwa tunapenda kudeka sana.
Okay.
Kwa mwanaume lazima umsome binti ambaye unaye na ujue kumdekeza mtoto wa kike, yani kama mtoto, yani mwanamke kama mtoto. Ehe. Kwa hiyo unatakiwa ujue mke wako anataka nini, hapendi kitu gani, muda huu anapenda afanyiwe nini. Kwa hiyo ni uwe mtu ambaye unamsoma mkeo. Sio tu unaishi naye utafikiri dada yako nyumbani jamani.
Mtu akikupa maneno matatu ama vitu vitatu vya kwamba da, mimi ninachojivunia kwa mchumba wangu, mume wangu mtarajiwa ni 1 2 3, haraka sana.
Aha.
Unajivunia nini kwa handsome boy bro?
Kwa mume wangu mimi najivunia jamani, ana upendo wa dhati sana.
Usilie. Upendo wa dhati au sio?
Yaani hilo ndo ninalojivunia na namshukuru Mungu sana kabisa. Yaani mno namshukuru Mungu sana, na endelee kunitunzia huyu kijana jamani. Nampenda sana kwa sababu ana upendo wa dhati mno.
Okay. Hongera mwana.
Asante. Asante.
Umevipiga vita bro.
Kawaida.
Natuwakilisha vema mwana.
Mungu ni mwema. Ukimpata basi umepatikana.
Una mdogo wako dadako? Awe, haya tutaongea baadaye. Ndugu mpenzi mtazamaji, leo mwanafamilia wa Hatua TV, tupia maswali yako chini hapo kwenye ulimwengu wa comments, lakini unaruhusiwa kuongeza chochote kile. Moja kati ya kitu ambacho nimekipata kwenye hii kapo ni hofu ya Mungu. Most of vijana siku hizi tuko busy sana na mambo yetu, tunasahau Mwenyezi Mungu ambaye anatupa nafasi kubwa zaidi. Hawa ni wapendanao. Hivi unakumbuka ni mara ya mwisho lini umekaa na mpenzi wako na ukamtambulisha hivi publicly? Asilimia kubwa alijisemea Mbaruk Khan Kiwandani Kampo Airport, kila mmoja ameweka airplane mode asiharibu jambo. Mwisho kabisa, kitu gani ambacho ungependa kushare na jamii, hasa wazazi wetu ambao tunasisitizwa mmoja, hey, unapooa angalia basi tafuta hata mwanamke mwenye kazi, maisha msaidiane. Unapoolewa sasa, hey, angalia mwanaume angalau hata awe na kauwezo, umaskini upungue. Kwa ujumla, nikianza na wewe bro, maneno machache sana, una kipi cha kuiambia jamii ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla kuhusiana na maisha ya ndoa ya mabinti ama vijana wao?
Kwangu mimi napenda kuwaasa tu Watulie, wawe wanyenyekevu, wazingatie yale maadili hasa ambayo yanapelekea mahusiano ya dumu. Siku zote sio kukimbilia tu sehemu pazuri, hapana. Sehemu nzuri inatengenezwa. Mnaweza mkawa chini pia na ukamtafuta mtu wako. Kingine wasisikilize maneno ya wazazi yote, sawa? Sisemi kuwa tusisikilize maneno ya wazazi, hapana. Tuchukue yale maneno ya wazazi ambayo ni mazuri kwa afya yetu. Tumeelewana? Yale ambayo sio afya kidogo, hata sisi tuwe tunakaa chini tunafanya tunatafakari. Siku hizi tamaa zimekuwa nyingi sana na matukio mengi mengi kutoka kwa watu wetu pia wa karibu. Kwa hiyo mahusiano sasa hivi yanapaswa kutafakari baadhi ya mambo. Tumeelewana? Mambo mazuri yanatafutwa, hayapatikani tu. Tumeelewana? Mimi hapa naamini na mpenzi wangu tupo pamoja. Japo hatuna kitu, ila tunategemea baadaye kuwa na vingi zaidi, japo tuna vidogo. Kwa hiyo ni uvumilivu tu, mimi naamini hivyo. Wapenzi waendelee kuwa wavumilivu, wasali, waombeane na wapendane tu. Wazazi pia wawe chachu ya kuleta mafanikio kwa watoto. Kama kuna shida wakae nao chini kwa upendo waelezwe, basi watoto waelewe kwa upendo zaidi. Ni hayo.
Je,
Asante. Kwenye mahusiano ndio wazazi wana mchango mkubwa, lakini tukumbuke kwamba mahusiano au ndoa ni ya watu wawili, mke na mume. Kwa hiyo kama mke na mume wamekubaliana na wameridhiana kwa hali ambayo mwenzi wake anayo, yeye ameikubali na haimteteleshi, upendo wao unaendelea kudumu siku zote. Wazazi wasiharibu maisha ya binti zao au vijana wao. Haijalishi binti amempenda mtu wa design gani, ila kikubwa tu kama binti ana amani na mahusiano yake au ndoa yake, wamwache. Maisha, narudia tena, ya wanajamii yanatafutwa. Pesa, mali, nyumba, magari yanatafutwa. Hata hao walionavyo sasa hivi hawajaamka tu wakawa navyo, walitafuta. Kwa hiyo wanawake lazima tuwe wapambanaji wa kuwatia moyo wanaume zetu, wapi tuanzie na wapi tufike. Sio tu wale wa kukimbilia kwamba oh, fulani ana mali, mimi nataka nikaolewe na Bakhresa au nikaolewe sio na Alibaba gani huko mtaani kwetu, labda ndo lina mali, hao vijana wadogo wadogo tuwaache. Hapana, huyo unayemuona ana mali ana miaka 30 40 nyuma, miaka 10 20 nyuma alikuwa kama huyo kijana unayemuona wewe sasa hivi haeleweki. Umeelewa? Kwa hiyo ni uvumilivu tu na moyo wa dhati juu ya huyo mtu wako unayempenda na Mungu mkimtanguliza mbele, kila kitu kinawezekana.
nikiongeza neno lolote hapa naweza nikaharibu na nikakufanya ukasahau ushauri mzuri na wa maana kabisa uliopewa pale mwanzo. Cha msingi ni kuzingatia, kama unahisi anakufaa chukua, na kama mahusiano yako yanachechemea basi fanya uyaunge kupitia baadhi ya maneno uliyosikia hapa. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, Instagram kwa jina la Hatua TV na kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.